Sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Ma'ashara al-hadirin, awali ya yote kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha mimi na wewe katika siku hii ya leo tukakutana hapa msikitini kwa ajili ya kushauriana mambo ya dini. Kwanza tumeswali swala magharibi kwa jamaa tukiwa tunaongozwa na imamu. Baada ya hapo tumeingia katika jambo ambalo limeazimiwa. Kwa hiyo kwa hatua hizi ambazo tumezipitia, kwanza tumeswali, sio jambo dogo. Hii ni neema kubwa sana kwetu sisi, kwani kuna wenzetu wengi ambao wanatamani, wanapenda kuwepo hapa msikitini au walipenda kuwepo hapa msikitini, kwa dharura mbalimbali wameshindwa kuhudhuria. Wengine wanasema sheitani, wanamsingizia sheitani, wakati wa sheitani ule usheitani ni wao wenyewe wanamsingizia sheitani. Kwa hiyo kwa uchache tuseme na alhamdulillah. Ndugu zanguni, hichi kikao kwanza ambacho tupo hapa sasa hivi, kwanza tujue ni katika vikao ambavyo kwamba vinajulikana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye macho yetu sisi tunaona kwamba ni vikao ambavyo kama ni vinyonge, lakini vikao hivi ambavyo vimeanza huku nyuma, darasa zinazoendelea, lakini leo kwa hapa tulipo kwamba tumekaa nia na madhumuni tuweze kushauriana katika mambo ya dini, ni vikao ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavitambua. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna lillahi malaika yatufuna fi turqi yaltamisuna ahla dhikri, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake. Malaika hao kazi yao yatufuna fi turqi, wanazunguka katika njia mbalimbali, wengine wanakwenda huku, wengine wanakwenda huku. Yaltamisuna ahla dhikri, wanawatafuta wale watu waliokaa kwa ajili ya kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kujadiliana mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo kazi yao. Malaika wana kazi tofauti tofauti ambazo Mwenyezi Mungu amewapa. Kuna ambao wao kazi yao mambo ya riziki, kuna wengine kazi zao ni adhabu, wengine kazi zao kwa kuleta wahi kipindi kile cha mitume. Kwa hiyo kila malaika kuna kazi ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Kuna Munkar na Nakir, kuna wale ambao Raqibu na Atid wanaotembea nao mwanadamu kila siku wakiandika yale ambayo unayafanya. Kwa hiyo malaika wale wakizunguka katika njia mbalimbali, fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah ta'ala, wakiwakuta watu wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama hivi, tanadau, wanaitana, halumu ila hajatikum, njooni kwenye ile haja yenu ambayo mmeagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tulipo tayari wameshaitana na wako tayari kutaka kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo wakishafika hapa watapandiana, watabebana bebana bebana mpaka wanafika mbinguni. Wakati huo Mwenyezi Mungu atawauliza, je, mwatoka wapi? Kuna habari gani? Watamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi bwana Tumetoka kule ulikotutuma na tumewakuta watu yadhkurunaka wayusabbihunaka, wanakutaja wewe na wanakusabihi. Mwenyezi Mungu anawauliza, hivi watu hao wanataka kitu gani? Malaika wanajibu. Mwenyezi Mungu anauliza hali ya kuwa anajua, anawajibu, anawaambia watu wale wanataka msamaha wako, kwa maana wanataka pepo yako, ndicho wanachokikusudia. Na nadhani hapa tulipo tumekusudia radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna vingine, kwa sababu hapa hakuna labda kuna vitu vizuri, kuna chakula, labda kuna posho kutoka hapa, hakuna. Tulichokusudia ni kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kuipata pepo yake. Mwenyezi Mungu anawauliza, je, hao watu hiyo pepo wameiona? Wanamjibu hapana, hawajaiona. Je, wangeiona? Mungu anauliza, sema wangezidi kufanya pupa na kuitaka hiyo pepo. Anauliza, kingine kitu gani ambacho kwamba wanachohitaji? Malaika wanamjibu Mwenyezi Mungu kwamba kingine wanajilinda kwako kutokana na adhabu ya moto wa Jahannam. Malaika Mwenyezi Mungu anauliza, kwani huo moto umeuona? Malaika wanajibu hapana, hawajauona. Je, wangeliuona huo moto? Malaika wasema wangezidi kujiweka mbali na kuogopa moto. Kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza tujione tuko katika mahala patukufu, tuko na mawasiliano mazuri baina yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiki ambacho kwamba tunachokifanya hapa hivi sasa. Taarifa tayari ziko mbinguni, taarifa ziko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuna watu Masjid Shura hivi sasa kuna jambo linaendelea. Kwa hiyo kwanza tujithamini sisi wenyewe na tuone kwamba tuko katika jambo kubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala tumuombe atudumishe katika hili liendelee mpaka ila yaumil qiyama. Ndugu zangu Waislamu, Shekhe ameomba tuelezee kwa uchache masiku 10 haya ya mfungo tatu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal fajr wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu anaapa na alfajiri, wakati alfajiri, lakini pia anaapa na masiku 10 ya mfungo tatu. Masiku 10 ambayo tayari tumeshaanza tangu jana na leo hii mwezi tatu leo ishaingia tayari, si ndio? Mwezi tatu ishaingia tayari kwa kalenda zetu. Kwa hiyo kuanzia juzi jana na leo, nasema leo kwa maana jua likizama siku ndio imeshaingia, na leo ikiwa ni siku ya tatu, wenzetu wana siku ya 4 leo, sisi ambao tuko na siku ya tatu. Haya masiku 10 haya kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10, ile siku ya Idi ambayo tunatarajia kuwa ni siku ya Jumamosi, Allah akitupa taufiki. Masiku 10 haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia walayali na ashiri, na apa na masiku 10 ya mfungo tatu. Kiapo kikija siku zote kunatakiwa kuwepo na jawabu. Mtu aweze kumwambia hapa itakuwa kuna jambo. Bwana wewe ulisema, bwana sikusema mimi. Hapa athibitishe kwamba hakusema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameapa na haya masiku 10 ya mfungo tatu kwa ule utukufu ambao kwamba umo ndani ya masiku hayo. Walayali na ashir. Mwenyezi Mungu ameapa na masiku 10 ya mfungo tatu. Nini kinapatikana katika haya masiku 10 ya mfungo tatu? Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia haya masiku 10 ya mfungo tatu. Kwanza, kabla hatujafika huko, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ya kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 minha arba'atun hurum, hakika hisabu ya miezi hii ya miandamo, si miezi ya kizungu, miezi ya miandamo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Na katika ndani ya miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Ina maana miezi minne hiyo ni bora kuliko miezi mingine. Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika miezi hii minne muwe na tahadhari kubwa sana na kudhulumu nafsi zenu. Kudhulumu nafsi kwa maana wewe kuitendea uovu. Wa nafsi wa masawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Mwenyezi Mungu ameapa na nafsi, ameapa na wewe mwanadamu, amekuapia wewe mwanadamu. Pia akaielezea nafsi kwamba faalhamaha fujuraha wa taqwaha, ile nafsi ameifahamisha uovu wake na uchaji wake. Ina maana mwanadamu baada ya kuumba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa akili na akampa muongozo, hii njia hii hapa ni nzuri na njia hii hapa si nzuri. Qad aflaha man zakaha, Mungu asema hakika amefuzu yule ambaye kwamba mwenye kuitakasa nafsi yake, yule ambaye kwamba mwenye kuyafanya matendo mazuri, huyu amefaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqad khaba man dassaha, na amepata hasara yule ambaye kwamba mwenye kuifanyia uovu nafsi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amesisitiza na kukataza kwamba ndani ya miezi hiyo minne msidhulumu nafsi zenu, kwa maana msifanyie ubaya uovu hizo nafsi zenu. Maana yake ni kwamba ndani ya miezi minne hiyo ukifanya jambo jema linakuwa ni ziada tofauti na miezi mingine. Ukifanya jambo baya katika miezi hiyo minne, baya hilo linakuwa na adhabu kali sana kuliko miezi mingine. Ndio Mwenyezi Mungu akatahadharisha kwamba msidhulumu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo minne nafsi zenu. Sasa ndani ya hiyo miezi minne, ndani ya hiyo miezi minne kuna siku 10. Kuna masiku 10 ambayo ni haya tuliyoanza juzi, jana na leo. Kuna masiku 10 haya ni bora ndani ya hiyo miezi minne. Kwa hiyo masiku 10 haya ni bora kuliko hii miezi minne ambayo Mwenyezi Mungu ashaizungumza. Ndani ya hiyo miezi minne kuna siku 10. Siku 10 hizo ni bora zaidi kuliko hiyo miezi minne hiyo mitukufu. Kuna hizi siku 10 ni bora zaidi. Na katika hizo siku 10 ambazo ni bora, kuna siku moja ni bora kuliko hizo siku 9 katika hizo siku 10. Nayo ni ile mwezi 9, siku ya Arafa. Hii ni bora kuliko haya masiku 9. Ama siku 9 ni bora kuliko miezi minne ile mitukufu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaapa walayali na ashir. Mwenyezi Mungu anaapa na siku 10 za mfungo tatu hizi ambazo kwamba tulizokuwa nazo. Kwa maana kufanya amali nzuri ndani ya masiku 10 haya unalipwa ziada ya ujira mkubwa kuliko miezi mingineyo. Ujira wake ni mkubwa sana.
Hii ni zawadi ambayo tumepewa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wenzetu waliotangulia walikuwa wamepewa nafasi ya kuishi sana duniani. Yaani mtu anaishi miaka 500, miaka 1000, miaka 700, ni jambo la kawaida. Nabii Nuh alayhi salatu wassalam aliishi miaka 950 ya utume. Miaka 950 aliishi miaka ya utume. Kabla hajapewa utume, ukiunganisha unapata zaidi ya miaka 1000. Ummati Muhammad aliyependelewa ni miaka 63. Huu ndio umri wa kawaida huu, miaka 63. Ukivuka hapo Mwenyezi Mungu akupendelea. Ukifika 70, 80 na kuendelea, hiyo ni pesheni kubwa sana ambayo ni zawadi Mwenyezi Mungu amekuzawadia. Siku moja Nabii Musa alimkuta mama mmoja na analia. Akamuuliza, haya, nini kinachokuliza? Asema, mimi nalia, mtoto wangu amekufa akiwa mdogo. Akiwa mdogo yeye amekufa na umri gani? Akasema amekufa na miaka 300. Amefariki akiwa na miaka 300. Nabii Musa akamwambia, hebu tulia kwanza. Akamwambia, hebu futa machozi yako. Kuna watu watakuja katika huu ulimwengu, aliyeishi zaidi ni miaka 60, 70. Huyo naambiwa ndo mzee huyo. Yule mama akashangaa. Watapita katika ulimwengu? Asema yeye watapita katika huu ulimwengu, wataishi. Je, hao watu watajenga? Nabii Musa ambaye atajenga, tena watajenga haswa. Tutaona mtu anajenga ghorofa 10, 15, 20, mtu anamiliki maviwanda na kadha wa kadha. Yeye mwenyewe ukimwona yuko hapa, umri wake akifika miaka 70 ni bahati. Mwingine anafanya hayo maandalizi ya kujenga akiwa na miaka 50 mpaka 60, bado anaagiza alete vifaa kutoka wapi, atengenezewe vitu imara zaidi. Ana miaka 60. Kwa yule mama akatulia kwamba kumbe kuna watu watapita katika ulimwengu katika hali viwiliwili vyao kwanza ni vidhaifu. Viwiliwili vyetu sisi hapa ni wadhaifu. Mtu kimwambia ale mbuzi mmoja itakuwa ni shida. Lakini wamepita watu, mtu anakula ng'ombe mzima peke yake. Urefu mtu anakwenda juu hewani dhiraa 60 kwenda juu. Dhiraa 60. Je, upana itakuwaje? Na huyo atakula kiasi gani huyo? Mtu sasa hivi akifika futi 10, huyo ataambia huyu bwana si mchezo huyo. Lakini watu walipita dhiraa 60, warefu, wana miili mikubwa, walikuwa wanakula, walikuwa na neema chungu nzima wanazo. Mtu anavuna chakula miaka 3 kiko ndani store, na kila mwaka anavuna. Walipita hao. Kwa hiyo yule mama akatulia, akaona kumbe mwanangu amekufa na umri mkubwa. Sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumepewa umri mdogo, lakini kuna vitu tumepewa ambavyo tunaweza tukawazidi wale walioishi umri mkubwa hapa duniani. Tumepewa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, ukifanya ibada ndani ya siku ile moja, ibada utakayoifanya, umeswali swala magharibi kwa jamaa, wewe unahesabiwa umeswali swala za magharibi kwa jamaa muda wa miaka 83. Muda wa miaka 83. Ukiswali na Aisha hakadha hivyo hivyo, utahesabiwa umeswali swala ya Aisha kwa jamaa ndani ya miaka 83. Ukisimama usiku ukaswali tahajjud na witiri, ukasoma Qurani, kila utakachokifanya ndani ya usiku ule unahesabiwa wewe umefanya ndani ya miaka 83. Hii ni zawadi ambayo kwamba sisi tumepewa. Katika umri wako ukidiriki Lailatul Qadri 10, una miaka mingapi? Karibu 800. 800 na pointi. Kwa hiyo unamshinda yule ambaye aliishi miaka 500, unamshinda yule ambaye aliishi miaka 300. Wewe unakuwa ni zaidi. Kwa hiyo tumepewa umri mdogo, lakini tumepewa vitu ambavyo ukivifanya vitu hivyo basi wewe unamshinda yule ambaye kwamba aliishi zaidi hapa duniani. Katika hayo ni kupewa siku 10 za mfungo tatu, kufanya amali nzuri ndani ya siku hizi 10 hizi ina ziada nyingi sana, ina ziada kubwa mno ambaye malipo yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua nini akulipe kwa ibada hiyo. To Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa walayali na ashiri, anaapa na masiku 10 ya mfungo tatu. Kwa hiyo ndugu zanguni, faida na fadhila zinazopatikana ndani ya masiku 10 haya mfungo tatu, ukiingia katika mitandao mara moja unaikuta. Mashekhe wanazieleza sana, lakini yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe tayari ashazieleza walayali na ashir, ashaziishiria kwamba hizi ni siku tukufu kuliko siku nyingine. Kwa hiyo kupitia hilo kuna kitu kinaitwa ufunguo katika hizi ibada zetu. Kuna kitu ni ufunguo katika hizi ibada zetu. Kama ilivyo swala. Swala ndiyo kitu cha kwanza kuhesabiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala ndiyo kitu cha kwanza kukaguliwa siku ya Kiyama. Swala yako ikishakwenda sawa, basi amali zako zote zitakuwa ni nzuri, zitapitishwa. Ufunguo wa amali zote ni swala. Lakini kuna ufunguo wa hizi amali zetu kukubaliwa, ikiwemo na hiyo swala. Kuna ufunguo wa hizi amali zetu kupokelewa kwa uzuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ufunguo huo umegawanyika katika sehemu mbili: birrul walidaini wa silatur rahimi, kuwatendea wema wazazi wawili pamoja na kuunga undugu. Kuwatendea wema wazazi wawili ni kitu ambacho kwamba kiko mbele. Ukishatekeleza ibada yako vizuri, ili ibada yako ipazwe kwa usahihi, uwatendee wema wazazi wawili. Allah Subhanahu wa Ta'ala tueleza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amehukumu, amepitisha ya kwamba usiabudu chochote, usimwabudie yeyote isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishamaliza, wa bil walidaini ihsana, wazazi wawili uwatendee wema. Mungu anaendelea, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffi, pale ambapo watakapoufikia mmoja katika wale hao wakaufikia utu uzima, au wote wawili wakaufikia utu uzima, ikawa hawajiwezi, fala taqul lahuma uffi, Usiseme kuwaambia wazazi wawili na waona uchama, na waona uchafu, mnanikera, mnanisumbua. Hili lisipatikane. Ukishamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amri ya pili inayokuja ni wewe kuwatendea wema wazazi wawili. Kama utajitahidi kuswali, unafunga, unatoa zaka, umeenda hija, unasaidia watu, lakini wewe hauna mahusiano mazuri baina yako wewe na wazazi wako, bado. Mungu asema wakhfidh lahuma janaha dhulli minar rahma, wakhfidh lahuma janaha dhulli minar rahma, fanya chini kwa wazazi wawili, fanya chini, teremka chini, jishushe kabisa kwa wazazi wawili katika kuwahurumia. Wewe mbele ya wazazi wawili jitahidi ujishushe, yani ujishushe kabisa, zaidi ya kujishusha, kila ikiwezekana, na lazima iwezekane ili uweze kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hukufanya hivyo, ina maana amali yako inakuwa ni habaa manthura. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Nasema kila wakati, Mwenyezi Mungu, irhamhuma, warehemu wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi hali ya kuwa nikiwa mdogo. Ulipokuwa mdogo ulikuwa kila kitu wewe unasaidiwa. Wazazi wawili walijitahidi na kukulea na kukuchunga kwa hali na mali, yanajulikana mengi. Lakini ulipozaliwa wazazi wawili wale ilikuwa saa nyingine hawalali kwa kulia wewe usiku. Wewe unalia, una njaa unalia, unasikia joto unalia, unaumwa unalia, yaani taarifa zako zote ni kulia. Mama akishakuona huyu ana homa huyu, kwa kule kule kulia tu, huyu ana njaa, kwa kule kule kulia, huyu ana kiu, kwa kile kile kilio. Haya yote wazazi waliyafanya, lakini baba naye alihakikisha wewe unakuwa katika maisha bora, unaishi vizuri. Akitoka akirudi, kunahitajika nini? Kunatakiwa maziwa, haya hapa. Kunahitajika kitu gani? Hiki hapa. Kupeleka hospitali, kila kinachohitajika baba alijitahidi ili uende vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, raghima anfu thumma raghima anfu thumma raghima anfu man adraka abawaihi, amepata hasara, kesha amepata hasara. Mtume akarudia tena, kesha amepata hasara, kuonyesha msisitizo wa hilo swala. Ni nani? Man adraka abawaihi, yule ambaye kwamba amewadiriki wazazi wawili, yule ambaye amewakuta wazazi wawili inda alkibar, zama za utu uzima, wakiwa hawajiwezi, wanahitaji kusaidiwa, yeye ikawa hana haja nao. Falam yadkhulil janna, wala asiingie peponi mtu huyu. Asema huyo amepata hasara kubwa sana. Ikiwa umewakuta wazazi wawili wako na utu uzima, hawajiwezi, alafu usiingie peponi, umepata hasara sana, umepotea zaidi ya kupotea. Kuna sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, nataka nifunge mkataba na wewe, baya, kupeana ahadi, nataka nifunge mkataba na wewe Juu ya mambo mawili. Kwanza hijra ni hame, alafu jambo la pili niende kwenye jihadi nikaitetee dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayekufa kwenye jihadi, ndugu zangu, ametoka kushika upanga, kwani yeye lengo lake ni kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akifa yeye ni fil janna, hakuna vingine. Amwambia Mtume, nataka nipeane nifunge mikataba mimi na wewe ili niweze kuhama nifanye nipate hijra, lakini jingine niende nikapigane jihadi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuuliza, je, una wewe baba yako au mama yako au unao wazazi wako? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule bwana amwambia ndio, wazazi ninao, wazazi ninao. Akamwambia rudi nyumbani, hijra yako wewe ni kwa wale wazazi wawili, na jihadi yako wewe ni kwa wale wazazi wawili. Huna jihadi zaidi ya hiyo. Alikatazwa kushika upanga aende akatetee dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa jihadi yako wewe ni wale wazazi wawili. Kwa hiyo kuonyesha wazazi wawili wana thamani kubwa sana, na huwezi ukawalipa wazazi wawili hata siku moja. Hakuna anayeweza kumlipa mzazi yale aliyoyafanya, huwezi ukamlipa hata siku moja. Kuna hikaya ya bwana mmoja alizaliwa kijijini, amekaa kule mpaka amepata umri umekwenda kiasi, akaenda mjini kutafuta hela. Alipokwenda kutafuta pesa, kweli pesa akazipata. Amekaa siku hiyo, akaenda nyumbani kwao kijijini, akamwambia baba yake, baba, mimi nimekuja na jambo moja. Haya, una jambo gani mwanangu? Amwambia, mimi nataka nikulipe pale uliponilea, uliponizaa mpaka nikafika umri huu, nataka nikulipe. Yule baba amwambia, wewe huwezi ukanilipa. Amwambia, baba, mimi pesa nazo, unataka bilioni ngapi nikupe? Amwambia, huwezi kunilipa isipokuwa malipo yangu mimi nataka nije kwako nikae siku tatu tu basi. Nataka nije niishi hapo kwako nyumbani kwako siku tatu, ndio malipo yangu. Yule mtoto akaona, kumbe ni siku tatu, haina shida. Ambia sawa, njoo. Imepita wiki ya kwanza, ya pili, yule mzee akafunga safari yake mpaka mjini. Anafika pale nyumbani akakaribishwa vizuri. Ah, baba karibu, hapa ndo nyumbani, chochote kile wewe jisikie. Mtoto anaona kwamba anataka kumaliza lile deni kwa siku tatu. Akaonyesha chumba cha kulala, hiki hapa, hapa sijui sitting room hapa, hapa sijui pafanywaje. Akaonyesha mazingira pale nyumbani tayari. Haya, yule mtoto ikawa yuko ndani, yule mzee yuko nje. Nje kunapita barabara, magari yanapita, mapikipiki. Amekaa, akamwita, baba, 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 hem, njoo, njoo, njoo haraka, njoo. Alipokwenda pale nje akataharuki sana kule ndani, baba kapatwa na nini? Alipofika amuuliza, baba, nini kile? Kitu gani kile? Amwambia, ile baba, ukisikia gari ndio lile pale. Basi nashukuru. Yule mtoto akarudi ndani, mzee amekaa pale barazani anaangalia magari anapita pale. Amekaa kama dakika 15 akamuita tena vile vile kwa nguvu, baba njoo, njoo, njoo haraka njoo. Anafika pale amuuliza, baba kuna nini? Amuuliza, baba ni kitu gani kile? Amba, baba ile ni gari. Ni gari lile baba. Ah, sawa. Amekaa ukapita dakika 10, akamuita tena kwa mara tatu. Tena akamuita na baba, baba, Njoo haraka bwana, njoo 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 njoo. Anafika pale amuuliza, baba ni kitu gani kile? Baba nishakwambia ile ni gari. Ile ni gari baba nakwambia. Basi bwana unajua tena utu uzima. Basi. Basi mzee akaona tayari jambo la kwanza lishapita. Kule chumbani alikwambia huku ni sehemu ya kulala. Akaenda sehemu inaoshaosha vyombo pale, akakanyaga kanyaga matope miguuni humu, akaenda pale kitandani akakanyaga kanyaga, kumetandikwa shuka jeupe, kanyaga ile matope akasambaa pale juu ya shuka pale. Sasa sijui inakuwaje yule mtoto akaenda kule chumbani akakuta ile hali. Baba sasa ndio unafanyaje hivi? Bwana umetandikiwa vizuri hapo, baba umependeza vizuri, afu natia matope mtu mzima wewe. Kwa nini unafanya hivi baba? Si umewekewa vizuri hapo ili ulale vizuri wewe. Basi baba nisamehe bwana, hoja tena utu uzima. Basi ikapita mpaka inafika jioni, yule mzee akamwita mtoto wake, amwambia bwana njoo. Akasema bwana wewe ulinifuata nyumbani ili unilipe vile nilivyokulea, nilivyokusomesha, kwamba sasa hivi una pesa unilipe. Nikamwambia nitakuja nikae siku tatu, lakini umeshindwa. Wewe wakati nakulea uko mtoto mdogo, mara ngapi umeniuliza baba nini ile, baba kitu gani ile, baba kitu gani ile? Hicho hicho unaniuliza mara 10 kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, kimoja kile kile, na sichoki kukujibu. Wewe nimekuuliza mara tatu na umeshindwa. Ndio maana nikasema huwezi kunilipa. Akasema kule kuchafua ile shuka kule kitandani, kule chumbani ni mara ngapi wewe umetukojolea sisi, ukachafua nguo zetu, ukazitia mavi, ukazitia mikojo, ukatia matope. Nguo unavalishwa sasa hivi inanyesha mvua, unaenda kwenye matope, ukitoka hapo unatetemeka. Nguo umeichafua, umejitia homa. Ni mara ngapi umefanya hivyo? Mimi nimefanya mara moja, umeshindwa. Kwa hiyo nikamwambia mwanangu, mimi naondoka na wenzangu kijijini, wewe huwezi kunilipa. Kwa hiyo swala la mzazi, hakuna anayeweza kumlipa mzazi, hakuna, hakuna, hakuna. Ili ujue thamani ya mzazi, Mungu akikujalia ukaoa au mwanamke akaolewa, mkajaliwa mtoto, yale malezi mliokwenda nayo yule mtoto ndio jinsi mzazi wako alivyokulea. Kupitia lile liwe ni fundisho la wewe kuona kwamba kumbe baba yangu mama yangu aliyepitia haya. Heshima izidi zaidi ya vile ambavyo kwamba ulikuwa unamheshimu mzazi wako. Jamani, hii ni funguo ya ibada zetu. Hii ndio funguo ya ibada zetu tunazozifanya. Alqama, sahaba wa Mtume radhiyallahu anhu, alikuwa na ikhtilafu yeye pamoja na mzazi wake na mama yake mzazi, walikuwa hawasemi, hawaongei kwa sababu ya mke. Kwa sababu ya mke wake Alqama ni sahaba wa Mtume. Yule Alqama aliishi maisha yale, haongei na mama yake. Mama yake hayuko radhi naye hata kama akimsalimia, lakini ana kitu ndani ya moyo wake. Alqama akapata maradhi ambayo alikufa kwa maradhi hayo. Imefikia siku Alqama amezidiwa, roho inataka kutoka. Alqama hawezi kutamka shahada. Akafuatwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaelezwa habari za Alqama kwamba Alqama ana hali ngumu sana, nini tatizo? Akawaagiza maswahaba, hebu nendeni mkajue. Wanafika pale wanamshiri Alqama, ashhadu an la ilaha illallah. Alqama anageuka huko, ashhadu an la ilaha illallah. Alqama anageuka huko. Ina maana anataka kufa Kwenye ukafiri sasa anakataa shahada. Wale maswahaba waliotumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakarudi kwa Mtume, wakarejesha ripoti kwamba yule Alqama anashindwa kutamka shahada. Mtume akaenda, alipofika pale akamuuliza mama yake, wewe na Alqama mtoto wako mna tofauti gani? Akamwambia, mimi na Alqama hatuzungumzi na wala siwezi kumsamehe hivyo alivyonifanyia. Mtume kila alivyomrai mama yake Alqama, yule mama hakukubali. Kwa hiyo pale Mtume akatumia mbinu na hikma, akamwambia sasa tufanye kitu kimoja. Akamwambia msahaba, nenda mkalete kuni, huyu Alqama tumchomeni moto hapa hapa mama yake wakati anamuona. Kukaletwa kuni, wanakaribia kuwasha zile kuni, mama yake akasema basi basi basi, inatosha, inatosha, nimemsamehe mwanangu, nimemsamehe mtoto wangu. Pale pale Alqama akaweza kutamka shahada na kufa. Huyu ni swahaba. Tunapomzungumzia swahaba ni watu ambao kwamba wana daraja kubwa mno mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni watu ambao walimshika Mtume kila ambacho kwamba anachokisema ndio hicho hicho, hawarudi nyuma. Kila ambacho Mtume alikifanya wao walikuwa tayari kukifanya. Kila ambacho
Amekuja ana shida, anataka nimsaidie, je, nimtendee wema? Na si Muislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia, mtendee wema mama yako, kila anachokitaka mpe. Jinsi ilivyokuwa ni muhimu sana kwa wazazi wawili kuwatendea wema, na hili anaingia mlezi aliyekulea. Ulizaliwa, baba yako amefariki au mama yako amefariki, au hata kama wako wazima, ukalelewa na mjomba yako, ukalelewa na shangazi yako, ukalelewa labda na ni rafiki wa baba yako, yule naye pia lazima anaingia katika hili kundi la kuwatendea wema wazazi wawili. Usimdharau, usimsahau ukasema kwamba huyu hakunizaa, atajua mwenyewe. Hapana, lazima uwatendea wema wazazi wawili, uhakikishe analala vipi, anakula vipi, maisha yake yanakwenda vipi, hasa hasa pale wanapofikia utu uzima, hawajiwezi. Wewe ndio unatakiwa uwe mstari wa mbele kujua habari za wazazi wawili. Wewe ndio unatakiwa kujua habari za mlezi wako aliyekulea. Kwa hiyo maisha ambayo tunaishi, saa nyingine tunapata shida, tunapata tabu, tunaishi maisha ya dhiki. Unaweza ukawa unapata pesa, lakini moyo bado una wasiwasi, una mashaka. Ni kitu gani hicho kinachozuia usipate furaha? Una nyumba nzuri, una gari nzuri, una maisha mazuri, mbona huna furaha katika nafsi yako, moyo wako? Wewe unaishi vibaya na wazazi wawili, hakuna vingine. Tengeneza mahusiano mazuri baina ya wewe na wazazi wako, mambo yatakwenda vizuri. Na haya mambo yanarithiwa. Utakapoishi nao vibaya wazazi wawili, ujue watoto wako hili watakufanyia. Watoto wako lazima wewe wataishi na wewe vibaya. Hii lazima utarajie hilo. Hilo ulitarajie, lazima utalipwa. Kama tadinu tudanu, kama unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Kwa hiyo katika kutengeneza mahusiano mazuri kwa wazazi wawili kuna mambo mengi, maisha yako yatakwenda vizuri, yatakuwa na furaha. Unaweza ukawa na kipato kidogo, lakini ukawa na furaha, moyo wako una amani, una tumaanina, kutulizana. Kwa sababu gani? Una mafungamano mazuri baina ya wewe na wazazi wawili. Ndugu zangu Waislamu, kipengele cha kuwatendea wema wazazi wawili ni kikubwa mno. Mwenyezi Mungu amekieleza kwa upana mno katika Qur'an. Amekutanisha Baada ya faradhi, birrul walidaini wa bil walidaini ihsana. Ukishatekeleza faradhi, wewe kinachofuatia ni kuwatendea wema wazazi wawili. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuwatendea wema wazazi wawili, kuna silatu rahimi, kuunga undugu. Kuunga undugu. Kabla sijaingia kwenye habari ya kuunga undugu, kwanza wazazi wawili ikiwa wako hai au ikiwa wamekufa, usiache kuwatendea wema wakiwa wako hai, kama tulivyoelezana kwa ufupi. Lakini ikiwa wamekufa, usiwasahau kuwaombea dua. Usisahau kuwaombea dua. Kuna ile kauli mfungo tatu wanaita malimati. Malimati, kauli inazungumza hivyo, si ndio? Malimati ni malu mayiti, mali ya maiti. Mali ya maiti ni kitu gani? Ni dua, kuombea dua. Kwa hiyo lile la kuombea dua ikiwa ndani ya masiku haya 10 haya ni bora. Ikiwa kule kuwatendea wema wazazi wawili ikiwa ndani ya masiku haya 10 ni bora. Ikiwa kusimama usiku ndani ya masiku 10 haya ya mfungo tatu ni bora kusimama usiku. Katika kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya masiku 10 haya mfungo tatu ni bora kuliko masiku mengineyo. Ndugu zangu, undugu, silatu rahmi, kuunga undugu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasili rahima, yule ambaye kwamba amekuwa anamwamini Mwenyezi Mungu lakini pia anaiamini siku ya mwisho, na aunge undugu, na aunge undugu. Mbona Mtume anasema kuunga undugu? Maanake undugu unakuwa na matata sana. Ndugu yako ulizaliwa naye, baba mmoja mama mmoja, au mama mmoja au baba mmoja, kunakuwa na mambo mengi sana. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye anataka azidishiwe umri, anataka aongezewe kipato, anataka maisha yake yaende vizuri, basi na aunge undugu. Aunge undugu. Undugu ni kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoviumba viumbe, ulisimama undugu na ukamwambia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliwaambia undugu, je, hivi huridhii ane asila man wasalaki, ni muunge yule ambaye kwamba atakaye kuunga wewe undugu? Mwenyezi Mungu anawaambia undugu, je, hivi hauridhii wewe undugu ni muunge yule ambaye kwamba atakaye kuunga wewe, na ni mkate yule ambaye kwamba atakaye kuwa anakukata wewe, hana habari na wewe undugu? Undugu ulisema kwa nini? Hilo mimi naridhia. Kila ambaye kwamba atakuwa tayari kuunga undugu, yeye Mwenyezi Mungu muunge, na ambaye atakuwa tayari kuukata undugu, yeye pia umkate katika mambo yake. Nimeridhia hivyo. Mwenyezi Mungu akasema dhaka lak, hilo bwana la kwako umelipata, hilo umelipata. Atakaye usimamisha undugu, yeye itakuwa Mwenyezi Mungu amemridhia, na atakaye ukata undugu, yeye pia atakuwa Mwenyezi Mungu amemkata. Swala la kuunga undugu ni kubwa mno. Kama unataka mafanikio, uunge undugu. Hao ndugu hata kama wanakufanya visa vya aina gani, lakini usiwakate, wakukate wao, sio wewe uwakate ndugu zako. Watendee wema. Unaweza kuwasaidia, wasaidie. Unaweza kuwanusuru, wanusuru. Undugu, hata undugu siku ya Kiyama, si kwamba ni nzito, si kwamba yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, siku ambayo mtu atamkimbia baba yake, mtu atamkimbia mama yake, mtu atamkimbia mtoto wake na mke wake pia atamkimbia. Kama tulivyoeleza kisa cha Alqama hapo, yule sahaba Leo mtu yuko tayari agombane na ndugu zote, lakini mke wake asiguswe, asiambiwe. Yuko tayari mtu afarakane na jamaa zake, lakini mke wake asiambiwe, asiguswe. Siku ya Kiyama hutakuwa na habari naye. Wewe ndo wa kwanza ukimwona unamkimbia, yeye akikuona anakukimbia. Hakuna msaada, hakuna msaada siku ya Kiyama. Kwa siku ile baada ya hukumu kupita, njia ya kwenda peponi imetandikwa juu ya moto wa Jahannam, ni nyembamba kama unywele, ina makali kama kiwembe au zaidi ya kiwembe. Ndiyo njia ya kwenda wapi? Peponi. Ina masafu, kupanda miaka 1000, kushuka miaka 1000, kwenda tambarare miaka 1000, miaka 3000. Njia ya kuendea peponi iko juu ya moto wa Jahannam. Kila mmoja atapita hapo. Hakuna ambaye kwamba anaenda peponi asipite kwenye njia hiyo. Katika njia hii kuna vitu viwili vitasimama: undugu na amana, uaminifu. Amana, tumepewa amana ya kufanya ibada na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufunga, kuswali, kutoa zaka, kwenda hija. Amana itasimama upande wa kulia na undugu utasimama upande wa kushoto. Huu ndugu ambao kwamba wewe ulikuwa unaukata huku ndio mtetezi katika ile surati. Kama uliunga undugu, undugu utakupitisha katika ile njia kwa uzuri. Kama undugu uliukorofisha huku, ujue katika ile njia hutopita. Na pembezoni kuna makoleo ya chuma ya moto yamewekwa, kila ambaye kwamba huyo anakamatwa mtu atumbukizwa ndani ya moto. Faliyadhu billah min dhalik. Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu ya moto wa Jahannam. Ndugu zanguni, muda umesogea sana, tuzingatie haya ambayo nimeashiria kwa uchache. Kuwatendea wema wazazi wawili, kuunga undugu, lakini tudili na haya masiku 10 ya mfungo tatu. Ulete furaha kwa watu wanaokuzunguka, jamaa zako. Anza kusaidia ndugu zako. Ukimsaidia ndugu yako unapata ujira mara mbili. Ujira wa kwanza, kwanza umetoa sadaka. Ujira wa pili umeuunga undugu, umemleta karibu yule ndugu yako. Kwa hiyo kama unataka kusaidia wazazi, ukishamaliza wazazi unaangalia wale jamaa wa karibu, wale wa karibu wa karibu na kuendelea, wewe mwenyewe utawajua baadaye. Lakini wazazi wawili, kisha na hawa wazazi wawili unamwanza mama. Mama, kama una kitu cha kutoa mpe mama, mara ya pili mpe mama, mara ya tatu mpe mama, mara ya nne utampa baba. Maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio mwongozo ambao tumepewa. Baada ya hapo naangalia ndugu sasa. Usiwe tayari ndugu zako, au usiwe tayari kumpa ndugu kabla ya mama, au usimpe baba kabla ya mama. Anatangulia mama, kisha mama, kisha mama, mara ya nne ndo unampa baba. Ule uzito ambao kwamba unaupata mama kwako wewe ni mkubwa zaidi kuliko baba. Baba kila akitoka hapo afikiria mke wake, sijui atajifunguaje salama, lakini atembea. Kwa mama anaweza kukaa ndani hapo ajitapikia, yani hajielewi kila anachokula, hata kila unachompelekea hakioni maana. Lakini baba unadunda, unaenda maskani, unakaa, unajisahaulisha kidogo, unacheza draft na nini, ukirudi nyumbani unakutana na hicho kizaazaa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya ni yenye kuingia katika nyoyo zetu na tuweze kuwafanyia kazi kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa baraka ya masiku tukufu haya tuliokuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu.
Amin. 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 Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.